Mtazamaji, tarehe 6 mwezi Novemba mwaka wa 2025, karibu katika taarifa. Mimi nafahamika kama Mariam Kendi, anaendelea kwa lugha ya ishara si mwingine bali ni Bi Vivian Wangeshi. Baraza la Kitaifa la Makanisa limeibua wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya wanaojitokeza kujiandikisha kama wapiga kura kote nchini. Baraza hilo lilikizungumza mjini Kisumu lilitaja kushindwa kwa Wakenya hasa kwa vijana kujiandikisha kwa wingi kama usaliti kwa Gen Z ambao walipoteza maisha yao wakipigania nchi bora katika maandamano. Hata hivyo, kanisa ilitoa changamoto kwa serikali kushughulikia ukosefu wa ajira na ukosefu wa usalama miongoni mwa Wakenya.
Israel, all this America, Russia,
We are therefore deeply perturbed that only 90,000 persons have registered as voters since the exercise was initiated 1 month ago. We remind our people, and especially the youth, that failing to register as a voter is a cruel betrayal of the blood of the Gen Zs and other Kenyans who were killed during demonstrations in 2024-2025. Bankrupt. The result of the rising rate of unemployment is rampant insecurity coupled with violence and loss of lives. Families are being torn apart and cases of suicide due to financial distress are on the rise. We call upon the county and national governments to speedily reverse the intensive and draconian laws and policies that are suffocating the business environment in Kenya.
they are also.
Na mtazamaji, huku hayo yakijiri, waziri wa kilimo Mutahi Kagwe ameonya watu wanaojihusisha na uuzaji kahawa akisema wanachochea uhalifu katika sekta hiyo na wanapaswa kuripotiwa kwa mamlaka. Akizungumza katika mji wa Nyeri, Kagwe alisema imegunduliwa kuwa uuzaji wa kahawa ulikuwa ukifanyika katika maeneo ya burudani ambapo wafanyabiashara huuza kahawa huku wakinywa pombe.
We have been experiencing challenges in the farming sector of theft, particularly theft of coffee, theft of macadamia, theft of livestock. We have been experiencing that in this county. And as you know, the prices of coffee have gone way up, and we expect them to continue rising. So we are asking farmers to go back and make sure their coffee is taken care of. But at the same time, we are also working with the county administration to ensure that security for farmers is given, because some of the ways that even the thieves are operating is beyond understanding. Now, when you get a macadamia tree or an avocado tree or a coffee tree, and instead of picking, at least if you are going to steal, steal the berry. Why are you cutting the tree? What are you going to steal tomorrow? Honestly, even the basest of thieves must have some intelligence of some sort. Because when you cut a coffee tree, you are not helping yourself. We will catch you eventually, because you cannot continue stealing forever. Even the Bible tells us you have 40 days. We will catch you. But when we catch you, how are you going to plant a new coffee tree? And how long is it going to take for the coffee tree to grow? Watu wanagoja mkulima aende nyumbani. Hata kuna wengine jameni, wanaenda, they milk the cows at night. It's unbelievable. Some of these things are completely unbelievable, but they are happening. And that is why we are here with the county administration, so that they too can play a role in ensuring that we don't do all this work and then it ends up in the hands of a thief. We are not building cafes here, and we are not telling farmers that we want to improve crop husbandry, for the benefit of a thief. We are doing it for the benefit of the farmer. And that is why at some point I had actually proposed the formation of a unit for as agricultural police who can be able to participate and focus on the issue of ensuring that our farmers are also, the crops of our farmers Also protected.
Na mtazamaji, taarifa zingine zinaarifu kwamba mpango wa lishe unaolenga watoto walio na utapiamlo chini ya miaka 5 umeripotiwa kiwango cha kupungua kwa asilimia 75 tangu kuzinduliwa mwaka wa 2023 kulingana na maafisa wa kaunti ya Siaya. Kulingana na mtaalamu wa lishe katika kaunti ndogo ya Alego Usonga, Bwana Joseph Odinde, mpango huu unaoendeshwa katika wadi 4 unalenga kukabiliana na utapiamlo wa watoto.
My name is Rose Swaka. I'm a program officer at Agris. I'm here on behalf of Agris. We are implementing Health Food for Children in Siaya project, which is supporting malnourished children under 5. The project is being supported by Sustainable Energy under Danish Republic. But it's being implemented by Agris and County Government of Siaya. So the main objective of the program is to support the children under 5 on nutrition, and also to make sure they are supported to adapt to climate change. This is by making sure they have enough food through demo farms, through kitchen gardens, and also to make sure their health are catered for through the designated health facilities within the areas we are working.
As was said before, we started partnering with them in 2023, and when they came, we identified children who are malnourished. We were basically going to facilities, looking at the register and identifying the children who are malnourished. And we realized that around 324 out of the 4 wards that we went to were malnourished. So after that, now we started intervention. And so far, I can say that we have really seen great change on these 324 children.
Vifambo vya ujenzi na kuongezeka kwa wafanyabiashara watapeli kumelaumiwa kwa kuongezeka kwa matukio ya kuporomoka kwa majengo kote nchini. Katika miaka hivi karibuni, nchi imekumbwa na ongezeko la visa vya kuporomoka kwa majengo na kusababisha makumi ya watu kupoteza maisha na wengine kuachwa na majeraha mabaya mwilini. Mkurugenzi mtendaji wa huduma za uidhinishaji Walter Ongeti alisema walianza utoaji wa vyeti nchini kote kwa watendaji katika tasnia ya ujenzi, hatua hiyo ikilenga kuwadhibiti watapeli katika sekta hiyo.
This forum, this awareness forum, brought together stakeholders and players in the construction sector, the regulators like the National Construction Authority, researchers, university scholars, and universities were represented here, the Kenya Accreditation Service itself, certification bodies, inspection bodies, testing laboratories that all participate in issues related to accreditation. This forum was very, very important because then we were able to bring out and demystify how accreditation can be used to be able to strengthen the construction sector, to have buildings that have integrity, to enhance quality of our roads, and also to ensure that all the officers, all the workers in the construction sector can actually be certified, and that certification can be accepted globally so that we improve the quality in that particular sector. We have had scenarios where quality of material that are used in the construction sector are compromised. We have had situations where perhaps the construction workers are not adequately trained, or the verification has not been done properly. And also we've had concerns of especially international acceptability of the material used in the construction sector, and also just the entire ecosystem. Of course, a lot of good work Has gone in by the regulator, by the State Department of Public Works, by the division that undertakes material testing. But this is now to improve quality in that particular sector, and therefore accreditation is going to play a pivotal role because, as you are aware, accreditation uses the international framework and acceptable standards to be able to check for competence, to be able to ensure that equipment that are used to test the materials that go into construction are properly calibrated to international standards, and also to be able to give assurance all the time and to ensure surveillance is done as appropriate. And therefore, what accreditation is going to do is going to strengthen the role of the regulator and the role of the ministry responsible for construction to be able to use it so that then we reduce on such risks that have been there.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo niruhusu nichukue kopo la maji, lakini usiende mbali na rejea na taarifa zaidi, usibanduke uliko.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
On 7th November, it is our day. The Twiga Adventure is here. Brought to you by Toto Safaris Adventure. A day packed with learning, laughter, and adventure. We'll start our morning at the Giraffe Center, up close and personal with the friendly giraffes. Then off to Kazuri Beads Factory, where we'll learn the journey of making beads and even try the art of beading ourselves. Next, we head to Mamba Village to see crocodiles, ostriches, and tortoises and discover fun facts about them. After all that, exploring and the fun continues. Jump, spin, and laugh at the merry-go-round, trampoline, and enjoy a refreshing boat ride. And yes, well, we'll end our day with a delicious lunch to refuel after all the fun. Everything, transport, park fee, care, and lunch is all included for just 3,000 Kenya shillings. For more detail, call or WhatsApp on 0724 427270. Toto Safari. Travel, learn, have fun.
In a world driven by innovation, the right skills can open doors you never imagined. At Jewel Technical College, get the skills for today's fastest growing fields. We provide hands-on training in the most in-demand technical fields. Whether your passion lies in technology, engineering, or media, we have a program designed to equip you with the practical skills employers are actively seeking. From healthcare, foreign languages, cosmetology, hospitality, to the art of a professional barista, we give you the expert training that gets you the job. You learn in a supportive and dynamic environment, guided by experienced industry professionals dedicated to your success. Jewel Technical College is your launching pad to a successful career. We offer a diverse range of certificate and diploma programs, all tailored to meet the evolving demands of today's competitive job market. We are located at Roysambu Roundabout, Jewel Complex, 6th floor, next To TRM. Call us today on 0701 300071 or visit our website at www.jewelcollege.ac.ke for more information. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Neno la Uzima ni wakati wa kulishwa kiroho na kupata mafunzo ya kipekee kuhusiana na mambo yaliyotata.
Hakuna shida kuitwa, tumeitwa na kuokoka, tumeokoka Na lugha tunaongea na sisi ni watakatifu.
Hata kuokoka tumeokoka, na sisi ni watakatifu. Amen. Ndio.
Lakini katikati yako kunaweza kuwa kuna miungu inaongea.
Kabisa.
Either you are pastor, either you are bishop, either you are reverend, either you are apostle.
Either you are or you are leader.
Usipoelewa hii miungu itakumaliza.
Ungana na Pastor Edward Mwai pamoja na watumishi wengine wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Ni kwenye ibada ya Neno la Uzima upate mahubiri na maombi yanayokupa mwangaza maishani. Ni kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi kwenye runinga ya Mwangaza, Kiheo TV na Mwangaza wa Neno FM. Neno la Uzima na Pastor Edward Mwai, Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amen.
Magonjwa yanapobisha hodi huwa ni vikwazo kwa wengi, huku wengi wakitaabika. Lakini subiri, ufahamu bora kuhusu kudhibiti magonjwa, matibabu ni njia moja ya kuhakikisha kwamba u mzima wa afya. Tunaanza kwa ufahamu kutoka kwa wataalamu wa matibabu, kisha tunafanya utafiti sote kwa pamoja ili tujifunze mawili matatu kuhusiana na afya zetu. Ungana nami Mariam Kendi kila siku ya Alhamisi baada ya taarifa za Mwale saa 1 tunapoangazia makala ya Jua Afya Yako.
Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. Mwangaza TV ni tumaini la biashara yako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Naam, karibu tena mtazamaji wangu, nizidi kukujuza. Serikali ya Kenya inaandaa maonyesho ya biashara ndogo ndogo yatakayofanyika kuanzia Ijumaa wiki hii hadi siku ya Jumapili katika bustani ya Uhuru Gardens jijini Nairobi. Kauli mbiu ya hafla hiyo ikiwa ni kuendeleza ubunifu na minyororo ya thamani ya kikanda kwa ushindani wa biashara ndogo ndogo.
This year's theme, 25 years of EAC integration, advancing innovation and regional value chains for competitive MSME towards sustainable development. This celebrates the creativity of East Africans MSMEs while reaffirming our commitment to deepening economic integration under the framework of the East African Community Treaty and the East African Commons Market Protocol. 25th edition will bring together more than 3,000 exhibitors drawn from across the region, all the 8 countries of the EAC, all showcasing products and services that represent East Africans' Diversity, cultural expression, and innovation. This year's event is historical, marking the Silver Jubilee edition of the region's initiative that began 25 years ago in Arusha, Tanzania, in November 1999, following the signing of the treaty for the establishment of the East African Community, which then comprises the three founding members states, Kenya, Uganda, and Tanzania. The EAC MSME Trade Fair has evolved into the region's largest and most influential marketplace for innovators, artisans, and entrepreneurs, driving integration, enterprise, and shared prosperity across the 8 partner states of the community: Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Southern Sudan, and DRC, and Somalia.
Na mtazamaji, huku haya kijiri, kampuni ya mtindo Toyota jana usiku iliandaa chakula cha jioni kwa wateja wake huko Meru kama ishara ya shukrani kwa uaminifu wao. Wakizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa kampuni hiyo Mustak Isaac alitoa shukrani kwa uhusiano thabiti uliojengwa na wateja kwa miaka mingi.
Tumepartner na Sifao, wale ambaye tumepartner na nyinyi for a long time. Tumepartner na Sifao, tumesema tushirikiane, tuwaite, tuweze ku appreciate kwa customer wetu kwa in the Toyota brand. So we dedicate this evening to you and pray for a better future together. Na tuna recognize ninyi wote na tunawashukuru tena kwa kuhudhuria leo.
Sasa ile Toyota na Sifao sasa huo ni mzigo wao. Kwa hiyo sisi ni washirika wa karibu sana kwa niaba ya the police command, both the administration police and the Kenya Police as well as the DCI ambao wako hapa kwa sababu wamekwenda shughuli zingine. Sisi tunataka kusema ya kwamba tunashukuru kwa sababu Sifao yetu hapa katika Meru inatupa kazi na inakuwa ya manufaa sana kwetu. Wajua sisi ni wale watu tuko na pupa sana na haraka mingi sana. Tunaingiza gari pale dakika moja tunasema tunataka hiyo gari sasa hivi. Sasa hivi hiyo gari itoke, la sivyo akija kukuvamia wezi usitupigie kelele sisi. Na tumefurahi kwa sababu tumekuwa na ushirikiano mwema, na tunapopeana ripoti tunasema kwamba mmetushika mkono, kwa sababu pasi na zile juhudi za kusaidia, wakati mwingine wananchi hawa wazuri wazalendo wanaghadhabika na wanageuza magari yetu nyoka na kuyapiga kwa mawe, napata vioo vya mbele wamevibomoa bomoa. Tunashukuru kwa sababu ninyi hufanya bidii na kushirikiana na zile idara zinahusika na kuturekebishia.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kujumuika nasi hadi tamati. Aliko kinside kwa lugha ya ishara amekuwa ni Bibi Vivian Ongeshi na mimi nafahamika kama Mariam Kendi, lakini kumbuka kwamba mida ya saa 1 utaweza kuungana nami kwa makala ya Jua Afya Yako. Mchana mwema, kwa heri.